Ningependa kuwakaribisha nyote katika siku hii ya tatu tunapotafakari novena na kusali pia novena hii kwa Mtakatifu Yohane Bosco. Ujumbe wa siku ya leo unatuambia Ekaristia, msingi katika wito wa kijana. Ningependa tuanze kujiuliza na swali. Ni nini maana ya Ekaristi katika maisha ya kijana? Au Ekaristi ina maana gani katika mang'amuzi ya maisha ya kijana? Katika maisha ya kijana ni muhimu kuwa na urafiki na Yesu, na hii inaonekana wazi pale tu kijana anapokuwa katika sakramenti ya maungamo. Ni kupitia sakramenti ya maungamo ndipo kijana anaweza kuwa karibu na Yesu wa Ekaristi. Moyo wa kijana unaokuwa safi, wenye dhamiri iliyotakaswa, unapata nguvu ya kupenda, na si tu kupenda bali kumpenda Yesu katika Ekaristi Takatifu. Ekaristi ni njia ya kutufikisha mbinguni. Tunapata mfano huu kupitia mwenye heri Carlo Acutis, kijana wa miaka 15 aliyezaliwa huko Milano, Italia. Anafahamika kama kijana mtakatifu wa Ekaristi. Yeye anatuambia Ekaristi ni njia ya kutufikisha mbinguni. Kila tunapopokea Ekaristi tunausogelea utakatifu. Tunaona haya wazi kupitia Mtakatifu Yohane Bosco ambaye alipoanza utume wake mwaka 1841 kwa vijana aliona wengi wanateseka, wengi wapo gerezani, na akaanza kujiuliza ni kwa nini, na kupata jibu kuwa wengi walikosa muongozo au maongozo ya kiroho. Tunaona pia mama yake Mtakatifu Yohane Bosco. Yohane Bosco alipokuwa na miaka 11 kujiandaa na kupokea Ekaristi Takatifu, mama yake akamwambia, mwanangu mpendwa, hii ni siku kubwa kwako. Nina uhakika kuwa umeyatolea maisha yako kwa Mungu. Sasa uahidi kuwa mwema siku za maisha yako. Mtakatifu Yohane Bosco katika mafundisho yake anatuasa hasa vijana kutembelea Ekaristi Takatifu mara kwa mara. Unaweza ukakosa lisaa au masaa mawili ya kuwa na Yesu kanisani, lakini unapopata nafasi unamsogelea Yesu, unasali na unakuwa karibu naye. Ningependa kujumuika nanyi nyote katika tafakari hii kuendelea kuwa karibu na Yesu wa Ekaristi. Yesu wa Ekaristi awe kiongozi katika kutafakari maisha yetu. Tunamwona Yesu alipojitoa mwili na damu yake tunapopokea Ekaristi Takatifu katika misa, anashiriki pia mahangaiko yetu ya kimwili, nasi pia tunashiriki umungu wake na tunamshirikisha mahangaiko yetu pale tunapokuwa karibu naye. Ningependa kwa kumalizia kutuambia sote tumeitwa kuwa watu wa Ekaristi Takatifu katika kupenda na kushukuru. Asanteni sana.